Maafisa wa polisi kaunti ya Kisii wanaendelea kuwatafuta wahalifu waliovamia boma moja eneo la Sugubo, Nyamache na kuua watu wanne. Mtu mwingine mmoja ameachwa na majeraha mabaya kwenye tukio hilo lililosababishwa na mzozo wa shamba. Crispin Otieno alikuwepo, hapa taarifa yake.
Ndivyo hali imekuwa katika kijiji cha Sugubo kwa siku ya pili baada ya watu wanne ambao walikuwa wafanyikazi katika boma hili kuuawa kutokana na ugomvi wa mashamba kati ya ndugu wawili wa boma hili. Hapa maafisa wa polisi walikumbana na maiti ya Dickson Makori, mmoja wa waliouawa ambaye alipatikana chini ya mvunguni.
Some two houses were burned and four people were killed. And what triggered this is a prolonged land dispute between two brothers. And the issue has been have been there for so long, and around 20 years. At the case, there was a case in court, and the court gave orders for eviction, and one of the family of Mr. James Omwenga were evicted from the farm.
Hapo jana makabiliano makali yalishuhudiwa kati ya walinzi waliotwikwa jukumu la kulinda kipande hicho cha ardhi na wanakijiji. Uharibifu huu na damu zikitapakaa kote katika boma hili, ishara ya yaliyojiri hapa.
The brothers of the sons of Mr. David were saved by police. The police officers were patrolling around. When they found the situation was so rowdy, they managed to assist the two brothers of the two sons of Mr. David Omwenga. They rescued them and they took them to Nyacheki police station for their safety.
It was on Friday when my cousins plus all the family of my deceased uncle were trying to erect a structure for purposes of burying their father on the dispute, on not the disputed land, but on our land that we have been holding for the last 3 years since eviction.
Maafisa wa ujasusi leo wamefika kuchukua sampuli kutoka kwa eneo la tukio kwa uchunguzi zaidi, wakiendelea kuwasaka wahusika. Hadi sasa mmoja wa wale walionusurika kifo anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kisii, huku miili ya wanne hao ikipelekwa katika makafani ya hospitali ya Nyamache ikisubiri upasuaji. Bila shaka inasikitisha kuona takriban watu wanne walinzi wakiwa wameuawa kinyama kutokana na ugomvi wa kipande cha ardhi, kwani hapa hivi ndivyo hali ilivyo. Maafisa wa usalama wangali wanafanya uchunguzi wa kina kujua ni kina nani waliotekeleza uhuni huo. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Sugubo, kaunti ya Kisii.